Majina naitwa Josephat Daniel Lyombo kutoka division ya miundombinu halmashauri ya wilaya ya Gairo. Leo tupo hapa Yeriko kwa ajili ya upimaji wa vyumba vya madarasa ya awali mawili, vyoo matundu 6 na madarasa ya shule ya msingi 14 na vyoo matundu 18. Tupo hapa katika kata ya Magoweko, kijiji cha Magoweko. Tupo hapo na wananchi mbalimbali tukishirikiana kwa ajili ya upimaji wa madarasa na uchimbaji wa madarasa hayo. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya mradi wa BOOST kwa ujenzi wa madarasa ya awali na madarasa ya shule za msingi katika kata ya Gairo na kata ya Magoweko. Tumepokea milioni 475 kwa ajili ya kata ya Magoweko na shilingi milioni 475 kwa ajili ya kata ya Gairo. Lakini leo hii tupo katika kata ya Magoweko kwa ajili ya shughuli za upimaji wa hayo madarasa na hivyo vyoo ambavyo tunaendelea navyo hapo. Tupo na wananchi wenzetu tunashirikiana kwa ajili ya upimaji wa madarasa hayo, na shughuli inayoendelea sasa hivi ni wananchi wanaendelea na kujitolea na kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchimba misingi na kusafisha maeneo ya ujenzi.
Haya, mimi nawashukuru sana mliokuja. Kwanza tulikuwa na kilio cha muda mrefu, si ndio jamani? Kila tukikutana Yeriko kubovu, Yeriko madarasa machakavu, si uongo kweli? Lakini na mimi nikapambana hadi tumepata madarasa hayo. Jamani, hizo ni shule ngapi? Mbili. Shule mbili. Madarasa 7 shule, madarasa 7 shule, kuna mengine mawili shule. Jamani, shule ngapi? Mbili. Shule mbili mpya. Sasa serikali ikasema hivi, wananchi wako sasa nao wajitoe kidogo kusaidia. Nyie kazi yenu sasa. Kama hivi tunakuja tunasafisha, wengine tunachimba msingi. Hiyo sasa ndio tunajitolea nini? Nguvu zetu. Je, mtachangishwa tena kwa ajili ya madarasa? Hakuna. Kuanzia leo tena michango ya madarasa itakuwa hakuna. Kwa ajili ya madarasa jamani 16 yote haya. Na washauri sasa wale ambao hawajaolewa waolewe. Sawa jamani? Wale ambao hawajaolewa waolewe.
Na mimi nataka mmoja.
Wale ambao Mahospitali kwa ajili serikali imetoa sasa madarasa mengi kwa ajili ya miundombinu.
Na mimi nataka mmoja.
Sawa jamani? Yaani sasa tuzae watoto waje wasome. Sio tukajenga madarasa yakawa hayana watoto hayo. Kwa hiyo nawasisitiza tena kwamba pale tunapoitwa tuje kwa wingi kama hivi. Na vingine, mtendaji sasa hivi anapita mitaani uko na mgambo. Yule ambaye hajafika tusilaumiane. Wale ambao hawajafika, mtendaji anapita nyumba kwa nyumba, tunatoza faini 10,000 ili ile hela ambayo yule hajafika basi je isaidie kufanya kazi. Kwa ajili haiwezekani wenzako wanakuja wewe huji.
Tumelipenda basi hata sisi pia tumelipenda kwa sababu hiki kilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu kabisa. Mimi niseme maombi yetu Mungu ameyafanya nini? Ameyasikia kilio chetu, Mungu amefanya nini? Hivi ni nani mzazi ambaye hapendi mtoto wake asome mahali pazuri? Kwa hivi hili jambo tumelipenda kabisa. Sasa mimi niseme ya kwamba nyinyi wananchi mmepigana vya kutosha miaka mingi kulilia na sisi tupate shule nzuri, au uongo jamani? Kupitia nyinyi wananchi, kupitia diwani, kupitia viongozi wa chama hili jambo Mungu amefanya nini? Amelisikia. Tumepatiwa pesa nyingi za kutosha kujenga madarasa 16. 16. 16 pamoja na jengo la utawala, Hii shule kwenye mamlaka ya mji huu wa Gairo itakuwa ni shule ya mfano. Jamani, pigeni makofi.
Sana. Mimi sijaona.
Baba anashika jembe analima.
Wamama mnachimba msingi kule.
Wamama tunaweza jamani, si unaona eh?
Nyie tumewapa kazi kidogo line line.
Hivi mnanifahamu jina langu? Eh?
Jitambulishe.
Naitwa Mwalimu Amina Kalua, afisa elimu kata Magoweko. Jamani, mimi niwashukuru, nashukuru uongozi wa chama, uongozi wa kata, tumeshirikiana kwa pamoja, akina mama wenzangu oye. Jamani, mimi nimefurahi, mmetuunga mkono. Tulikuwa wote? Ndio. Tumefurahi kwa kweli. Sana, tunawashukuru. Na siku nyingine tukiitwa tuitikie tu jamani, shule si ya kwetu.
Yaani tutapambana nayo sana.
Sisi ndio tunazaa watoto watakuja kusoma hapa, si ndio jamani? Na bado ile shule yetu tumeahidiwa tutaletewa madarasa.
Jamani, watulivu, msikilize mama hapo.
Kule shule yetu ya zamani. Mama Samia oye! Tusikilizane basi. Kule shule yetu ile ya zamani ile haivunjwi ile. Ile shule italetewa madarasa kwa ajili ya kubomoa ile ya zamani na kuweka mapya. Ili watoto wetu wahame kwa ile ya zamani ya udongo wawe katika madarasa mapya mengine. Kwa hiyo itakuwa na shule ile kule Yeriko, lakini itakuwa na shule nyingine hii ambayo jina bado haijapata. Si ndio jamani? Kwa hiyo pongezi nyingi kwa mama nani?
Mama Samia.
Kwa mama yetu Mama Samia anatupenda sana jamani.
Diwani amepambana vya kutosha.
Basi nawachukua na wananchi wangu kwenye video hapa.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa kilio chake alivyokuwa amelia na madiwani wenzake wamemsikia wakamuunga mkono. Hela yote ikafanya nini?
Ikaja.
Kwa hiyo hiyo ni neema mojawapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, uendelee kupambana, tunakushukuru.
Kwa jina naitwa Shukuru Peter, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Magoweko. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa diwani kwa kupambana pamoja na ushirikiano wa sisi kama chama, tumeshirikiana pamoja mpaka tunapata haya maendeleo na kupata madarasa, na pia tumshukuru Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha madarasa haya. Maana yake tulikuwa na madarasa kidogo yani yalikuwa yani yanatamani kudondokea wanafunzi wetu.
Kwa viongozi wetu kwa ngazi ya juu kutusikiliza kilio chetu, maana sisi baada ya kutoa malalamiko yetu na wao wamekwenda kuyafikisha sehemu husika, na tumeona sasa hivi mafanikio yake yamekwenda kuonekana na kazi inaendelea. Kwa hiyo cha zaidi kusema hii shule itakuwa ni ya mfano katika wilaya nzima ya Gairo. Kwa jina lingine hii itakuwa VIP jamani. Kwa hiyo tumshukuru kabisa. Mama Samia oye!
Magoweko safi. Safi! Jamani, tuna furaha sana yani kwa ajili ya hili tukio leo tukuta leo. Yaani sisi ndio tuliosoma shule hii ya Yeriko. Toka tulivyoanza hapa hii shule kwa kweli ilikuwa mazingira yake si mazuri. Kwa kupata hili tukio ambalo tuliongezea madarasa haya, kwa kweli tunamshukuru Mama Samia. Mungu ambariki sana kwa kutukumbuka. Pia tunashukuru uongozi kwa kufanya jitihada zote mpaka ikafikia hitimisho hili. Asanteni sana.
Juma, mimi nasema hivi, natoa shukrani zangu kwanza kwa diwani wetu wa kata yetu ya Magoweko. Kwa niaba ya watu wa Gairo wote, wilaya ya Gairo, nasema hivi, shukrani zote zimfikie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tangia tumeanza kupambana hapa Gairo, kwa kweli tumewezeshwa sana. Tumejenga madarasa Shabibi, tumejenga sehemu mbalimbali, miradi mingi, na hii shule hii hapa. Kwa kiukweli tunamshukuru sana Mama Samia, salamu zote zimfikie. Sisi kama kina mama wa wilaya ya Gairo, sisi tuko bega kwa bega na Mama Samia mpaka kieleweke.
Kweli kina mama oye! Wanawake Magoweko safi! Safi! Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu sana kwa msaada huu ambao uliotokea kwa mama yetu. Sisi ni wazee wa hapa Magoweko. Tunashukuru kwa kweli, yani kizazi chetu kifanye kazi kwa sababu tumeshapata madarasa ambayo hatukutegemea kuyapata. Lakini kwa uwezo wa Mungu tunamshukuru mama yetu Samia tulipomchagua na kutufanyia kazi njema kwa hapa Yeriko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Sinta Omari Bahari, nasoma darasa la 7. Nataka na kusema, nasema hivi, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuongezea madarasa yetu na kutuboreshea shule yetu. Tunasema asante na shukrani zetu zimfikie.
Amina.
Kwa majina naitwa Musa Mikidadi. Tunatoa shukrani zetu kwa wanafunzi wote, kwa Mama Samia kutuletea madarasa mapya na kutuongezea mengine ambayo yaliyokuwa mabovu. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Wewe dogo wewe. Nje unarefuka vibaya wewe.